Hujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai u mzima mahali popote ulipo na u buheri wa afya. Langu jina ni Ite Safara Gathimiti. Kwa kweli nakuambia kitumbua kimeingia mchanga. Hii ni baada ya William Samoei Ruto jana kumtukana vibaya Rigathi wa Gachagua. Nakuambia jana William Samoei Ruto amemshambulia Rigathi Gachagua kwa maneno makali. Sijui kama mliwatch hiyo video ya jana. Guys, sijui kama uliwatch video ya jana yenye William Samoei Ruto aliamua kutusi Gachagua hadharani. Na bado kuna video ingine ina trend vile Rigathi wa Gachagua na yeye alitukana William Samoei Ruto. Hawa watu wa mahali wamefika saa hizi, ugomvi yao ni ya personal level, iko on a high level. Uadui yao imegrow. Hawa watu sasa saa hizi wanaonyeshana hawapendani kwa sababu mambo yenye wanatukanana nayo ni mambo ambayo imestua Wakenya. You can imagine William Samoei Ruto akisema Gachagua is a rapist. You can imagine William Samoei Ruto akisema Gachagua ati sijui aliuaga mtoto mgani. Yani mambo ya jana yenye William Samoei Ruto alisema ni mambo yenye iliacha watu wengi wakiwa wamestuka sana sana sana, guys. So nakuambia mpenzi mtazamaji mwenye una watch hii video, right now we are talking. Right now we are talking. Gachagua amesema William Samoei Ruto ashikwe na DCI kwa kumtukana maneno mabaya. Na akasema bado amemharibia jina. Na William Samoei Ruto akasema bado Gachagua amemharibia jina. So hao wawili wanaenda wakiharibianaga jina. Lakini sasa Gachagua amekasirika sana na akasema Samoei Ruto, William Samoei Ruto lazima aende pale aandikishe kwa DCI. Kwa nini akaamua kumtukana hiyo maneno? Sijui kama ulipata nafasi ya kusikia maneno zenye Gachagua jana alitukanwa na William Samoei Ruto. Sijui kama uli have an opportunity ya kusikiza hiyo maneno. Zilikuwa maneno ambazo hata we mpenzi mtazamaji ukisikia ni maneno ambayo utastuka. Ni maneno ambayo pia wewe utastuka. Nakwambia Rigathi wa Gachagua alishambuliwa jana. Eh? Sijaiona William Samoei Ruto akiwa amekasirika hivyo. Naye Gachagua alitukana William Samoei Ruto matusi ingine hata wewe ukisikiza. Eh? Unastuka. Ati William Samoei Ruto amekonda mpaka masikio zinakaaje hivi. Hiyo ni maneno ya Gachagua. Gachagua naye alitukana William Samoei Ruto matusi mbaya sana. So nakuambia jana kulikuwa kumeharibika, guys. Jana hakukukua kuzuri. Right now we are talking. Gachagua anasema William Samoei Ruto ashikwe na DCI kwa kumdefame na kumharibia jina. Sasa swali yenye tunajiuliza ni je, unadhani William Samoei Ruto aliharibia Gachagua jina? Yes ama no? Kwa sababu right now we are talking, wote wawili lazima wataenda kuandikisha statement kwa DCI, Ruto na Gachagua. Gachagua alisema William Samoei Ruto amekonda mpaka masikio inakaa hivi. Naye Ruto akasema Gachagua ni rapist, ni muuaji. Jana alisema ni muuaji. Sasa Gachagua amesema William Samoei Ruto anafaa shikwe na DCI, ende andikishe, atoe evidence ni wapi Gachagua aliuaga. Eh? Mimi nakuambia jana kumechemka mambo. Jana mambo yameharibika. Jana guys, mambo yameharibika online. Sijawahi ona William Samoei Ruto akiwa amekasirika design alikuwa amekasirika jana. Jana William Samoei Ruto alikuwa anatoka moto. Alikuwa anawaka cheche za moto. Ni kuonyeshana Gachagua amepeleka William Samoei Ruto kwa kona mpaka Ruto akaona hapana, huyu mzee sitamnyamazia tena. Nimemnyamazia for long, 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 long time. Sasa ameamua kumtoanisha na kumchapanisha. Na kuambia mambo imechemka design nyingine, mpenzi mtazamaji, hata wewe huwezi amini. Kama hukuwatch hiyo video, wacha nikuwekee hiyo video uone vile kulikuwa. Have a look.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado. Bado.
Na bado, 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 bado.
Shenzi sana.
Sana. Ati nimesikia jana ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto halali amekonda. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Chwele. Sasa niwaulize. Sasa wewe, watu mafala wamekula, mkiwaona, mimi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi ku cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muwache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Watu wa Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hawa watu ni bure ama si bure? Ati hawa watu sasa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu ni bure bwana. Iko nchi gani watu kama hawa wataendesha? Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa hii nchi ikiwa uchumi imesambaratika, tumeimarisha uchumi. Kilimo ilikuwa imesambaratika, tumeinua kilimo. Elimu ilikuwa imepotea, tumerudisha elimu.
Vita imeanza.
Soko ndio tunajenga, barabara ndio tunajenga, affordable housing tunajenga, afya tunasimamia. That is how we are changing Kenya. Nyinyi watu bure kabisa, watu wa sijui upinzani gani. Chwele hoye! Hawa watu si nitawanyorosha asubuhi jameni. Tutapatia watu kama hawa nchi yetu? Wezi tutawapatia nchi yetu? Cold blooded murderers.
Funga gate watu wasiingie huko bana.
Tutawaachia nchi yetu? I want to tell them. Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara?
Acha nichezee hii.
I am ready for you guys. Kama wanataka twende hiyo barabara niko tayari. Kwa sababu 1% of my time I will deal with you. 99% of my time I will serve the people of Kenya, transform our nation, take our nation to the next level.
Ati Ruabe. Ati Ruabe ndio mnakimbiziania hivi.
Bungoma hoye! Bungoma hoye! Unasema tuendelee na maendeleo.
Ah, mama afunge hii gate bana, itakuwa tasema watu waingie huko ndani.
Tujenge barabara, tujenge masoko, tuweke affordable housing, tupange ajira hawa vijana, tupange matibabu, soko yenu ya Chwele iendelee.
Peana wenyewe.
Wangapi wanasema tuendelee na kazi jamani? Wanasema tuendelee na kazi. Kwa hivyo Chwele mnasemaje?
Ni gate inang'olewa.
Ati Chwele mnasemaje?
Karuma kwa na Kamjoro.
Ati Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya Chwele.
We one time. Leo uende uwekelee one time. Unaona vile huku kumeharibika. Leo kwa bunge la mwananchi. Hapa ndipo itakuwa kuwekelea one time. Sisi tulikuja kitambo hapa, hapa ni vita tu. Hapa vita yenye iko huku. Watu wa nduthi ndio wanapewa pesa hapo. Vita kwa bunge.
Unajua wengi ni wamama wako
Wapi?
Unajua ndani hakuna mawe. Nje sasa
Alafu watu watagonga zile gari vibaya sana.
Gari gari nyumbani.
No, kanisa zinatumiaga ujinga sana. Si unaona kanisa ndio iko huku.
Lazima tu tutam ya
Kamjoro. Kama Kamjoro anasema. Tuambie polisi unasema. Sema mama tuadili mama Simba kumwambia mama Simba.
Leo mnaonaga hii sura kwa bunge ya Githurai 44.
Eh.
Oh, ukaza
Lakini hiyo bunge yenu wanakataa mtu achukue video.
Siku hizi mtu wa media kikam pale, mtu wa YouTuber atachukua video.
Tunasema pale kwa reli.
Tunakuja Volleyball.
Pale volleyball. Kitambo tulikuwa tunakataa, lakini
Kwa hivyo sasa mko sawa.
Ah, sawa.
Tunakuja kurekodi.
Kila mtu
Inaanza saa ngapi?
Inafaa irekodiwe juu. Unajua bado tunauza jina. Tunauza jina.
Wewe muende
Na mnapewa do. Watu wa kamera wanapewa do.
Mtu anakuja anachukua clip anaenda.
Wewe unachukua clip unaenda unajipanga na
Wewe uko na haja ya content yako, kwani uko na haja na pesa?
Kama pesa inaingiaga sasa wakati kiongozi amekuja mahali kama hiyo bunge, umeshika.
Ndio nauliza kama wanapatana.
Saa hiyo sasa kiongozi akikuja tunapatana. Sasa hii mimi niko wera.
Hapa.
Eh.
One time.
Ai.
Huyu ndio
Shapangwa.
Niko na watu wangu hapa.
Huyu ni kuchukua nachukua nini? Kiona kuwe one time mbaya.
Haiya. Geithie twathomana nakĩo birima. Geithie twathomana nakĩo birima gĩkĩ.
Ai.
Lakini thaa ici kuma hingwo.